Zeze, ile mipigo, ile ngoma, ile midundo imewekwa chini ya mamlaka ya mfalme Nebukadneza. Wameamrishwa kwamba wafanye nini? Wafanye nini?
Waanguke chini.
Utakapoisikia sauti ya santuri na kila aina ya ngoma na kila aina ya wimbo, sharti msujudu. Vijana wanasema, wewe you don't know. We are here. We want to tell you that there is our Lord to whom we worship. Kamwambia ngoja tukwambie, yaani wewe unahangaika tu. Tunataka tukuambie ya kwamba tangu maisha yetu tuzaliwe, pamoja na ya kwamba tuko ugenini, pamoja na ya kwamba tuko Babeli, hatuwezi kusujudia kiumbe. Hata ni mchezo. Na wapo kindomondomo, hata hapa wapo. Ni nani? Ni nani? Hebu angalia mdomo wako, sio kindomondomo. Eh? Wewe sio haleluya. Mada fupi inasema kukataa. Nini maana ya kukataa? Kukataa. Kukataa maana yake ni kukana, kutokubali, kuwa tofauti, kuwa kinyume. Na tuombe. Baba mwema, Muumba wetu mtakatifu, mfalme wa wafalme, katika kutano hili ambalo wana wako na binti zako tumekuja kwa ajili ya kufanya decomposition na composition. Na hivyo Baba yetu na Mungu wetu wa milele, ninakuomba kwa ajili ya kutano hili, asiwepo yeyote atakayerudi kama alivyokuja. Baba, pasua moyo wa mama yule, pasua moyo wa kijana yule, pasua moyo wangu Baba, pasua moyo wa mwimbaji, ili ya kwamba ukavunjike vunjike. Na baada Baba yako umevunjika, tunakusihi masaa ya mchana wa leo ukafanye jambo ili viwango vya kimbingu unavyovitaka vikawe katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Kukataa. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya pili, kianza na mstari wa 10 hadi ule wa 11. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya pili na ule mstari wa 10 na wa 13 na wa 11. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 ule mstari wa 21 hadi mstari wa 23. 24. Matendo ya Mitume sura ile ya 7 na ule mstari wa 21 hadi 24. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Kitabu kile kinachoitwa Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 24 hadi ule mstari wa 26. Musa. Nini maana ya Musa? Aliyetolewa majini, aliyeokolewa, aliyenusurika na maangamizi ya Wamisri. Kumbuka, amri ilitolewa ya kwamba kila Kila mwanaume yeyote kijana atakayezaliwa kwa Waebrania sharti auawe. Mwaka wa 1524 Musa akazaliwa akiwa ni mtoto wa tatu katika familia yao. Ndipo Biblia inasema alipolelewa, alipotungwa, alipohifadhiwa ndani ya miezi ile mitatu. Mwangalie jirani yako kama anasinzia, umepewa mamlaka, piga kofi. Haleluya! Maana hapa sio mahala pa kulala. Nimesemaje? Hamjalala? Kama nyinyi wachawi mniambie, maana wachawi huwa hawalali namna gani? Na ndipo hawa Musa mama yake alimuona kuwa ni mtoto aliyekuwa mzuri wa sura, handsome, mtoto mzuri wa nini? Wa sura. Mama akamtunza, mama akamuhifadhi, Mungu akamulinda, Mungu akawa naye, maana katika yeye Mungu aliwekeza ili ya kwamba ajatimize jukumu alilotaka kulifanya. Anasema saa ilipofika miezi mitatu, ililazimika mama afanye nini? Amtoe. Ampeleke wapi? Ampeleke kwenye ule mto. Akatengeneza kisafina kilichokuwa kikielea. Mtoto dada yake Miriam aliyekuwa ana malezi ya kicha Mungu, aliyekuwa na mtindo wa maisha yasiyokuwa ya Kimisri, alikaa standby akiwa na mambo mawili: kuangalia hatima ya Moses. Ndipo malaika akamwambia binti Farao, shuka kule mtoni. Unapojua kama kuna mazingira mabaya ni ya kuoga nje. Akaenda, na ndipo anaona video ya Mungu. Alipoiona akasogelea, akakutana na mtoto anaimba wimbo wa sifa, maana watakatifu wa Bwana kila nyakati, kila mahali wao ni kuimba. Mtoto Musa akiimba akifanya nini? Wimbo wa nini? Mungu atukuzwe kwa mambo mtoto akiimba. Na ndipo huyu binti anatekewa, anamtazama sura hafanani na Wamisri, anamwangalia alivyo hafanani na watu wa Misri. Na ndipo kwa Miriam nako, kwa sababu ni katoto kakamwendea mama. Amepiga kusoma kile kitabu kinachoitwa Wazee na Manabii, kuanzia ukurasa wa 250. Anasema mama yule binti akamwendea akamwambia, nikutafutie mtu mama mmoja wa Kiebrania wa kumlea. Malaika na Roho wa Mungu amefanya kazi, akasema leta. Ndio sasa akatolewa, akachukuliwa, akafatwa mama ambaye maziwa yalikuwa kwa nini? Ile sheria haikumzuru, ile amri haikutekelezeka. Maana Mungu alikuwa na mpango madhubuti, maana Mungu alikuwa na mpango maalum.
Na ndio maana Musa hakufanya nini? Hakuuawa. Akawa namna gani? Sasa naomba tusome fungu kulingana na muda, maana masaa yetu yameenda sana. Tuanze na kile kitabu kinachoitwa Kutoka sura ile ya 10 na ule mstari unaoitwa wa 9. Tuone neno la Mungu linasema nini. Maada inasema kukataa. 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 Nasema Musa akamujibu, tunakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu, kwa maana kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Wanaenda wapi? Kwamba saa imefika na muda umefika ya kwamba wana wa Israeli waondoke katika nchi ya Misri, waondoke katika nchi ya utumwa. Hawalazimiki, hawahitajiki na haieleweka. Hawapaswi wadumu kuishi, hawapaswi kudumu kukaa, hawapaswi kuwepo tena Misri. Saa imefika ya watu wa Mungu ambapo wanapaswa waondoke, ambayo wanapaswa watoweke, ambayo wanapaswa wahame, ambayo hawapaswi tena waendelee kuishi Misri. Jaribu kuiangalia familia yako. Je, bado mnaendelea kuishi mtindo wa maisha? Je, bado mnaendelea kuishi mtindo wa maisha yale ambayo muliyazoea, yale ambayo mulikuwa nayo, yale ambayo mulikuwa, au leo mumeondoka na mumeanza maisha mengine? Maana hapa mambo mangapi? Decomposition and over. Mwambie jirani yako izunya ekina hello. Nikwambie. Ndipo Musa anamwambia Farao, hakuna, wewe nikwambie, yani jibu la Musa lilihusu Waebrania. Nani? Nani? Sasa mchana wa leo hebu jihoji, mchana wa leo hebu tathmini, mchana wa leo hebu jiulize, wewe ni Mwebrania au wewe ni nani? Ni nani? Kwamba yani kwamba Musa ameelewa yeye sio nani? Sio nani? Yeye sio Misri. Ile sura ya 7 inasema yeye alisoma elimu ya kinini? Ya Kimisri. Nini maana yake? Alijifunza vizuri elimu kuhusiana na maisha ya kishirikina. Sikiliza kwa makini. Biblia ya Kiingereza imetumia neno katika words and work. Na ndio maana pale kwenye ugomvi ulipotokea Musa alimuzika Mumisri kwa kutumia nini? Maana alikuwa komando. Hakutumia jembe kuchimba. Kumzika yule nani? Sasa hiyo sio mada yetu sana. Musa akaelewa. Musa akatambua. Musa akafahamu ya kwamba yeye sio Mumisri, na kwa sababu sio Mumisri hapaswi kuwa na maisha, hapaswi kuwa na mtindo, hapaswi kuwa na mwenendo, hapaswi kuwa na tabia ya Wamisri.
Amina.
Maana yeye ni Mwebrania. Ndio maana hata leo yeyote ambaye anaelewa, yeyote ambaye anatambua, yeyote ambaye anafahamu ya kwamba yeye ni Mwadventista Msabato ataishi kiadventista Msabato.
Amen.
Lazima. Musa, na habari njema ni hii, haondoki yeye peke yake, haondoki yeye peke yake, anaondoka na familia yake, anaondoka na ndugu zake, anaondoka na wote. Na ndio maana mchana wa leo safari ya wacha Mungu inalihusu kanisa lote kwa ujumla.
Amen.
Hapasi mwanadamu yeyote kusalia, hapasi mwanadamu yeyote kubakia, hapasi mwanadamu yeyote kuendelea katika maisha ya ulimwengu huu. Ni lazima awe na mtindo wa Kiebrania.
Amen.
Saa ndio hii, muda ndio huu, wakati ndio huu wa kujibu ulimwengu, wa kuijibu dunia, wa kuipa habari njema ya kwamba sisi Waadventista wa Sabato tuna safari ya kuelekea katika Kanani ya mbinguni. Hatutaimba kama nyie, hatutakula kama ninyi, hatutaongea kama ninyi, hatutavaa kama ninyi, hatutatembea kama ninyi, hatutafanana ninyi, maana sisi ni watu ambao sio wa dunia hii.
Amena.
Waebrania walikuwa wameathiriwa, maana walikaa miaka 430 wakaathiriwa na tamaduni za kinini, za Kimisri. Ndio maana ukiangalia vizuri Biblia, kwa sababu tunaendelea, tutaendelea kuona vizuri zaidi kwamba wana wa Israeli wakati wanaanza safari, walipofika pale chini ya mlima Sinai, kwa sababu hao wa Misri walikuwa na miungu, Mungu anawaambia wasiwe na miungu. Na ndio maana walipofika pale chini ya mlima Sinai, walipogoma kupanda pamoja na Musa, walitengeneza sanamu ya nini? Ya ndama, ambayo tutajifunza walikuwa na miungu 9 mikubwa. Na ndio maana hata hatuelewi safari kabla ya pale walipomwendea nani? Farao. Musa alimwambia Mungu atengeneze katika mazingira yale yanayoeleweka ili waelewe vizuri. Na ndio maana wao walikuwa na nyoka aliyekuwa akiitwa kobra, na ndiye katika huyo matumaini yao, imani yao, maisha yao yalijengwa pale. Na ndio maana Mungu akamwambia nani? Musa aende na nini? Na ile nini?
Fimbo.
Na ile fimbo aliweka chini ikawa nini?
Nyoka.
Habari ni hii, tuendelee huko mbele, kwamba hao Misri waliwaambukiza wana wa nini? Sasa ili wana wa Israeli wasiendelee katika ule mtindo, wasiendelee katika ile tabia, wasiendelee katika yale maisha ambayo kwayo wameathiriwa, ambayo kwayo wameambukizwa, ambayo kwayo wamekopi na kupesti, Mungu anaamua kuwa separate.
Amen.
Mungu anaamua kuwatenga. Mungu anaamua kuwatenga watu wake, na ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa lililotengwa, ambalo halifanani, ambalo halilingani, ambalo haliko sawa na madhehebu mengine.
Amen.
Hamtaelewa leo, mtaelewa baadaye ya kwamba mimi mchungaji Makambi pamoja na ninyi, ya kwamba sisi sio nani?
Sio wa dunia hii.
Sio nani? Sio wa Misri. Sisi ni Waebrania.
Amena.
Nini maana ya Waebrania? Maana yake wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Haijaeleweka ya kwamba sisi ndio watu wa Mungu. Amina. Sana huwa leo ni wangapi wanaosema yaweza kuwa katika maisha yangu nimeishi maisha ya Kimisri, nimeishi maisha ambayo sio, ila mchana wa leo nimegundua ninapaswa kukataa, ninapaswa kuwa tofauti, na mchana wa leo nayasalimisha maisha yangu, maana nimegundua mimi ni Mwebrania. Maana nimegundua mimi ni Mwebrania, na kwa sababu mimi ni Mwebrania, mimi ni mtu wa Mungu, na kwa sababu ni wa Mungu, ninataka niishi kama mtu wa Mungu. Ninataka niwe mtu wa Mungu, ninataka niwe tofauti. Kama sijakambika leo nitakambika, maana Wamisri hawakambiki. Habari zitufikie. Wewe wasogelee. Wamisri hawakambiki, maana wana Biblia yao. Wamisri hawarudishi zaka na sadaka, maana wana Biblia yao. Wamisri wanavunja ndoa, maana wana Biblia yao. Ni wangapi mchana wa leo wanaosema ya kwamba sijakambika? Kumbe kukambika ni mtindo wa Waebrania, ila Wamisri hawafanyi nini? Hawakambiki. Na mimi na nyumba yangu tutakambika. Simama tuombe pamoja. Sikiliza, usisimame kama hautakambika. Na siku ile na Waebrania tu, wala Wamisri wasisimame, ila Waebrania watasimama, maana wanafuata Biblia. Naomba wale Waebrania mtoke tuombe pamoja. Wamisri wabaki, maana hivyo Wamisri ni wasindikizaji wetu. Sogeni. Mchungaji Magashi, njoo ombe Waebrania. Sogeni kabisa mbele, msiogope. Waebrania ndio huwa wanafuata Biblia. Waebrania wanaisikia sauti ya Mungu. Waebrania wanamuelewa Mungu. Waebrania ni wa Mungu. Waebrania. Mchungaji Magashi, waombee hawa na wale waombee roho watembelee, maana la sivyo watapotea. Na wale kama wako wengine wanasema na mimi mchungaji, roho amenitembelea, ninatamani kuanzia leo, sio kambi la mwakani. Yaani nimesema hapa decomposition and composition, chemistry ya nani? Ya Mungu, sio chemistry ya makambi. Sina ujumbe wa makambi, maana hakuna Makambi 3 mstari wa 5 haipo. Kama ipo soma. Soma Makambi 5 mstari wa kwanza. Kama wako wengine wanasema tunaungana na Waebrania, ila hatuungani kama wale wa Misri walioogopa manini? Mapigo, wakafanya nini? Wakajiunga, ambao ndio waliotaabisha, wakawa wanataka vitunguu nini? Mzee hapa anaongezea mwenye ndevu na matikiti. Ila kwenye kambi mlete nyama. Amina. Tuzi. Sikiliza kwa makini. Ninaomba usome kitabu kile kinachoitwa sura ile ya 8 ya Nehemia. Naomba usome msomaji. Sura ya 8. Na ule mstari wa 14. Hitaji la Mungu. Nini maana yake? Tunapokambika tunathibitisha sisi sio wa dunia hii. Na habari njema ni hii. Njoni kwenye kambi la Dutwa wiki ijayo. Wiki gani? Watoto wangu hasa sio watoto wangu. Mtoto wangu kijana mkubwa aliniuliza, baba, na mwaka huu tunakambika? Nikamwambia, mwanangu, ndio tunakambika. Mtoto akashangilia, maana anajua tunapolala pale wapi?
Kwenye makambi huwa tunapata baraka tole. Soma anzia mstari wa 14. Mkopo wa kusoma umeanza. Ishi kwa neno la Mungu.
Neno la Bwana linasema, wakaona ya kuwa imeandikwa katika Torati
Ndio. Wakaona ya kuwa imeandikwa katika Torati
jinsi Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa,
jinsi Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa,
ya kwamba wana wa Israeli wakae katika vibanda
ya kwamba wana wa Israeli wakae katika vibanda
katika sikukuu ya mwezi wa saba.
Katika sikukuu ya mwezi wa ngapi? Wakaona ilivyo kwa nini? Ilivyo kwa nini? Ninyi mnaishi kwa neno lipi? Imeandikwa. Usikambike. Yaani hakuna anayeishi kwa imeandikwa na asikambike. Narudia. Biblia inasema Musa akaulizwa na wakina nani? Akasema na nani? Na nani? Na nani? Endelea nao mchana. Kama yuko huko anayesema kwa kweli sitaki niishi kinyume cha neno la nani? Niombe mzee wa kanisa wa Kisimani, soma sura ile inayoitwa Wakorintho ya pili 13 mstari wa 8, na baada ya hapo tutaomba. Jamani, Waadventista wa Sabato, sisi hatuko kama nani? Haijalishi una nyumba nzuri, haijalishi una nafasi gani, haijalishi wewe ni nani, neno la Mungu linasemaje? Tunakwenda pamoja na watoto wetu. Kwa nini? Kukambika. Ndio tuongole wiki ijayo kwangu hapa mtashuhudia. Soma.
18 anasema, maana hatuwezi kutenda neno lolote,
Ndio. Maana hatuwezi kutenda neno lolote. Waebrania hawako tayari kutenda neno lolote.
kinyume na kweli,
Kinyume na nini? Kweli imesemaje?
bali kwa ajili ya kweli.
Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kazi kazini. Mko sawa? Madishi yenu yananasa au yameyumba? Yanamhitaji daktari au mnahitaji dozi ya kistapeni au kilipitopini? Hatuwezi kutenda neno lolote. Waebrania, ndio maana Musa alifanya nini? Alikataa. Na wewe kama Mwebrania, kataa maisha ya Kimisri, kataa mwenendo wa Kimisri, kataa tabia za Kimisri, kataa mwenendo wa Kimisri. Bwana na abariki neno lake na atubariki kwa Yesu Kristo. Amina.
Tutaomba. Baba na Mungu wetu mwema, Mungu mwenye mamlaka, Muumba wa mbingu na nchi, unayetawala milele zote, mchana wa leo tunalitukuza jina lako takatifu. Asante sana kwa ajili ya neno la uzima. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Elias Makambi. Hapo katika mchana wa leo umempa neno ambalo linatupatia nafasi ya kuchagua upande wako ama upande wa pili. Na sasa tumesimama kuonesha ya kwamba vile wewe ni Mungu wetu na unaelekeza tukaishi kwa ile kweli yako, jina lako litukuzwe sana. Kundi la wanaume na wanawake waliosimama kwa sababu ya maamuzi na kusubutu kufanya matengenezo, Baba ukawabariki sana, wapatie uwezo wa kukamilisha kila ambacho sasa kitakuwa katika maisha yao. Na katika kambi hili kutana pamoja nasi ukitubariki Mungu wetu, na kwa namna ya pekee kambi lote kwa ujumla, vile Torati imesikika katika masikio yetu, tunaomba Mungu wetu tupatie masikio ya kuelewa, masikio ya kusikia na kupokea neno lako likaweze kuleta uamsho halisi, na kwamba tuingie katika hatua ya kufanya matengenezo katika maisha yetu. Katika kila hatua tutembee katika jina lako, tukaishi kweli yako, tukusifu na kutukuza katika uwezo wako Mungu wetu. Yoli wako nasi sote pamoja Endelea kutupatia baraka za pekee katika mikutano hii. Ni sikukuu ya baraka ambayo umeitangaza, na kwamba kwa sababu hata Waibrania waliangalia katika Torati na wakachukua maamuzi, nasi kwa sababu hiyo tupatie kuamua upya ili tufanye yale yapasao kutendwa, Mungu wetu, kwa jina lako. Ukabariki watumishi wako uliowaleta kwa ajili ya huduma, Pastor Jacobo Mbipi, Pastor Elisha na mtumishi wako Rebeka mwinjilisti, pamoja na mtumishi wako Makambi. Huduma hiyo unapoifanya, fanya pamoja nao Bwana. Nasi kwa pamoja katika huduma mbalimbali tunaomba Kristo upate kujidhihirisha kwa namna ya pekee sana. Kambi lote kwa ujumla, nuru yako na iangaze, nasi Roho yako mwema Mtakatifu atawale akituongoza kuisikia sauti yako na kweli yako, tukapate kuchukua hatua katika mwaka huu tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema yako na iwe nasi. Mahali ambapo tumekosea na kutenda dhambi, tunaomba utusamehe Mungu wetu. Damu yako izidi kututakasa, na kwa namna ya pekee utuandae katika kambi kubwa la umilele katika makao ya milele. Neema yako yatosha, tukiomba katika Kristo Bwana wetu. Amena. Makambi.